Kuna watu wanatamani kuwapa tenda kubwa, lakini wakiangalia, mimi bwana ni kampuni, ningekupa tenda inabidi unipe risiti. Sasa Ehe.
Ya EFD.
Kwa hiyo unaweza kuta vitu vidogo vidogo ambavyo wewe una vidharau, kumbe ndo vinakunyima fedha kubwa ambazo wenzio wanafanya, afu unaweza kusema ni madili, wamepiga madili, wamepata wapi fedha? Kwa sababu mfumo rasmi wanahitaji watu waliokuwa rasmi. Hata kama ofisi ni ndogo, mimi nataka bwana kitu cha 200,000, ili nipewe hela ofisini lazima nilete risiti, au kama nikipewa hela lazima nirudishe risiti. Kwa hiyo mtu anakuwa hana risiti, hatambuliki, anafanya kiujanja ujanja, watu wanampokea kiujanja, anapishana na tenda kubwa na nzuri ambazo zingemsaidia.
Yeah, una deal na vihela vidogo vidogo.
Ehe.
Vihela vidogo vidogo ni kama kuanzia kiasi gani?
Vihela vidogo ukilinganisha na tenda ambayo anakosa.
Na tenda ambazo anakosa hizo ni ndogo zaidi.
Inawezekana milioni 2 ni ndogo. Inawezekana milioni 5 na 10 ni ndogo. Wakati umekosa hapa bilioni 2.
Mbili. Kwa sababu tu hauko katika mfumo rasmi. Lakini jambo muhimu la pili, tuweke kwenye kitu chochote unachokifanya uwe na action oriented, yani kwa maana uwe mtu wa vitendo, maneno yako na vitendo viendane. Hapo ndo kwenye kujiongezea thamani, kwa sababu ili upate fedha lazima watu waone thamani, waone utofauti kwenye kitu unachokifanya. Pengine unafanya biashara, tunasema tunataka ufanye delivery tarehe 27. Jana pengine mpaka leo haujasema, au unatoa tu excuse, unatoa tu excuse, na imekuwa sio mara moja, ndo tabia yako. Kwa hiyo mtu anaweza akakukataa, akakuacha wewe, akaenda kwa mtu mwingine, au pengine huko ofisini ni yule mtu ambaye watu wote wameshakuwekea alama, kazi yako usimpe huyu, hawezi kuifanikisha. Kuna watu tayari wanatembea na labels. Ukiwa mtu wa namna hiyo ni ngumu kufanikiwa kiuchumi.